Habari zenu. Kwa jina naitwa Frank Peter Rumwe, mwakilishi wa kampuni inaitwa Salimu Wazaran Kenya Limited inayotengeneza tambi za aina Indomie. Kwa hapa Tanzania kuna msambazaji anaitwa Brand Distributor ndo anasambaza hizi tambi. Kwa mwezi wa 10 na wa 11 tumeandaa shindano kwenye shule za msingi, tumezichagua kama shule 30 kwa kuwawezesha wanafunzi kuzijua na kuzielewa na jinsi ya kuzipika. Kwa hiyo shindano letu litakuwa la miezi miwili, mwezi wa 10 na wa 11. Na tunawahamasisha waambie wazazi wao wanunue. Kwa hiyo kutakuwa kwenye hizo shule 30 wanatakiwa kuleta karatasi tupu ya Indomie. Yule atakayeshinda kuleta karatasi nyingi ndo anapata zawadi. Kuna zawadi nyingi sana, kuna zawadi za tablet, kuna baskeli. Hizo zote ni zawadi kwa ajili ya hilo shindano. Na lengo kubwa pia kuendelea kuelimisha, kwa sababu watu wengi bado hawajazijua hizi tambi zetu. Kwa hiyo tunatoa elimu ya kuwafundisha jinsi gani ya kuandaa na ubora wa hii bidhaa yenyewe. Shindano litadumu kwa miezi miwili, mwezi wa 10 na wa 11, na zitashirikisha shule za msingi kwenye wilaya zote za Dar es Salaam. Shule 30 tunaanza nazo. Tunaangalia mwitikio na tutaendelea kwa hata mwakani tunaweza tukaanza hivyo na mikoa mingine hivyo. Wito wangu na wasihi sana waendelee kutumia Indomie kwa sababu inarahisisha muda. Inarahisisha muda kwa sababu unatumia dakika 3 tu kwenye kuandaa, na vile vile maandalizi yake sio magumu, na vile vile kwa wazazi tunaendelea kuwaelimisha kwa sababu ina mapishi tofauti tofauti kuliko hizo aina zingine za tambi. Kwa hiyo tunahamasisha, bei yetu ni nzuri vile vile, bei ni rahisi, kama paketi moja ni shilingi 800 ambayo inaweza ikatosha mtu mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wazazi waendelee kuwanunulia watoto wao Indomie kila siku, na haina shida, unaweza kula mchana, asubuhi, jioni, na ni chakula kabisa. Hapana, hamna kiingilio chochote kwenye ushiriki wa zoezi hili.
Asante. Jina langu naitwa Mwalimu Helen Peter, ni kaimu afisa elimu Kigamboni. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa na kuweza kuwa pamoja na ninyi kwa ajili ya hiki kidogo ambacho tunakwenda kukifanya. Tulipopokea barua kutoka katika shirika hili tulifurahi sana, kwa sababu ni kitu ambacho nakwenda kuboresha kutoa elimu kwa wanafunzi wetu, na shule zetu tayari zimeshachaguliwa ziko 5. Tukasema tutakuwa tayari kwa ajili ya ushirikiano pamoja nao. Walimu wako tayari, na hata tulipokwenda kuambia kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinakuja kio kinapikwa, wote walifurahia. Niweze kusema hata mkurugenzi wetu naye akasema kwamba tuje tusikilize vizuri, ili kwamba tutakapoanza mikakati yetu tuweze kupeleka vizuri kwa walimu waweze kufahamu na wanafunzi waweze kufahamu. Kwa hiyo kama afisa elimu, kaimu afisa elimu, mimi niwakaribishe tu katika manispaa yetu ya Kigamboni kwamba tuko pamoja na ninyi bega kwa bega. Wasaidia kwa sababu wapo ambao watakuja kwanza kutoa elimu kwa jinsi ambavyo tulivyopokea barua yao kwamba watakuja kutoa elimu. Hii ni kwamba huwa tunaitumia lakini hatujajua sana faida. Sasa kama nilivyosikia kutoka kwa mwenyekiti ambayo yani mwenyekiti wa mafunzo kwamba inatumia dakika 5. Kwa hiyo mwanafunzi unafahamu habari ya chakula. Wengi huwa wanakwenda, wanaweza karudi shuleni bila kula kwa sababu ya chakula kimechelewa, au wakati mwingine yani maandalizi yake yakachukua muda. Lakini dakika 5 naamini kwamba wanafunzi pamoja na walimu wetu watakwenda kupenda. Kwa hiyo itasaidia sana hata kuinua elimu, maana kama mtoto ameondoka kutoka shule, nyumbani bila kula, akatoka amekula chakula, lazima elimu itapanda. Na hata utoro mwingine huwa unasababishwa na kukosa chakula. Kwa hiyo kama watoto wetu watapata chakula ambacho kutengeneza ni rahisi, naamini elimu itapanda. Asante.
Na nilikuwa nataka kuendelea kusisitiza ili zoezi litakuwa ni la uwazi, halina upendeleo wowote, kwa sababu tumeshirikisha bodi ya michezo kwenye kuonesha kwamba ili zoezi lipo wazi. Na vile vile pia kwenye nilivyosema zawadi, na shule nazo zitakuwa zinapata zawadi. Kwa kila shule ambayo watoto watakuwa wameshinda, nayo shule inapata zawadi.
Na mwalimu aliyosimamia hilo zoezi naye anapata zawadi. Kwa hiyo nimesisitiza tena kwenye zawadi na litakuwa ni la uwazi kabisa. Hii ndo tunaanza, tunaangalia na vile vile tunaamini shule ya msingi ndio kila kitu kinapoanzia. Kwa hiyo tunaamini wao wakishakuwa vizuri tangu chini, wakiendelea wanaendelea hivyo hivyo. Lakini mayo tunaangalia mwitikio wa hii program tunaoanzisha sasa hivi. Ikiendelea kupokelewa vizuri tutaendelea shule za sekondari hadi vyuoni. Kikubwa ni elimu ya kupata uelewa wa watu wote. Yaani wajue Indomie ni nini, inapikwa kwa muda gani, ndani ya Indomie kuna nini, kuna nini na kuna faida gani. Kwa hiyo ni elimu sana sana. Kikubwa kama taasisi tunataka kuelimisha watumiaji, walaji. Hiyo ndio kubwa zaidi. Mtaani ipo, kuna hiyo program nyingine ipo inaendelea mpaka sasa hivi. Lakini tumekuja na program hii kwa ajili ya shule kwa kuamini shule za msingi ndio watu wanapoanzia. Yeah. Na original yake hii inatokea Indonesia. Original yake ni Indonesia. Lakini kiwanda kipo Kenya, na vile vile kwa duniani kuna viwanda nchi 65 na inasambazwa kwa zaidi ya nchi 90, ambao kama hapa Tanzania mna kiwanda, inasambazwa kupitia Kenya. Lakini duniani kuna viwanda 65 vya Indomie.